Mchana na karibuni sana kwenye mkutano wetu, na leo ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo namba 36 kati ya Young Africans Sports Club na Ruvu Shooting Sports Club ambazo zitapambana kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 ya usiku. Kama ilivyo ada, tunazungumza na makocha pamoja na manahodha wa timu zinazoelekea kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa ajili ya kupata uchambuzi wao ama kutueleza maandalizi yao kuelekea mchezo husika. Mbele yenu hapa ni kocha msaidizi wa Ruvu Shooting Rajab Nakuchema akiwa na nahodha Ambros Moris ambao wataenda kuzungumza vile ambavyo timu yao imejiandaa kwenda kuivaa Young Africans Sports Club. Tukianza na mwalimu Nakuchema, karibu sana, zungumza na wanahabari, waeleze kwa kifupi timu imejiandaje kwenda kupambana na Young African ambao ni vinara wa ligi hadi sasa wakiwa wamejizolea pointi 12 baada ya michezo minne, lakini kitu special ni kwamba hawajafungwa goli lolote mpaka sasa hivi. Ni mchezo wa aina gani na timu yako imejiandaa kwenda kuvaana na Young kwa namna gani? Karibu sana.
Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika hapa kwa salama. Na mchezo wa kesho tumejiandaa ipasavyo. Tunaheshimu Yanga, timu kubwa, wako vizuri, wamesajili vizuri na mwaka huu wanaonyesha mwelekeo mzuri katika timu, katika ligi. Lakini sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza kufungua mlango wao kesho.
Maandalizi, ukizungumzia pia kama kuna wachezaji wote ambao utawakosa, ili sasa turuhusu maswali kutoka kwa wanahabari.
Maandalizi yanaenda vizuri. Maandalizi tumejiandaa vizuri, tumewaona katika mechi zao nne zote walizocheza. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili, hatuna majeruhi yoyote, sisi wote tuko vizuri, wako tayari kwa ajili ya kupambana na kesho.
Asante. Karibuni sasa wanahabari kwa ajili ya maswali, na ukiwa na swali basi nitakuomba usogee hapa ili uweze kusikika vyema. Karibuni kwa maswali. Maswali kwa mwalimu wa Ruvu Shooting. Karibu sana. Karibuni wanahabari.
Subiri nikuulize maswali
Labda niulize swali moja kwa mwalimu.
Karibu, karibu ili uweze kusikika vyema.
Swali langu kwako ni umesema Yanga wako vizuri na unaamini kwamba unaweza kwenda kupata matokeo. Ni eneo gani ambalo unaona kwako unaweza kwenda kulitumia ipasavyo kwa upande wa Yanga, kwa maana udhaifu ambao unahisi Yanga nao unaweza kuutumia, kwa sababu unaamini ni wazuri, maana kuna sehemu ambayo unaweza kutumia kama udhaifu kwa Yanga?
Ni kweli, lakini ndugu mwanahabari, nikilitaja sasa eneo lao kwa sasa hivi itakuwa sana sana nimemuuzia silaha mpinzani wangu ili akadhibiti tusifanikiwe kwa kile tulichokiona. Lakini uzuri kesho ukija utaona tutatumia mapungufu yao waliokuwa nayo. Asante sana.
Yes. Karibu.
Asante.
Karibu, karibu, sogea ili uweze kusikika vizuri. Sogea.
Oya. Kocha, swali langu ni kuwa mlikuwa na wakati mzuri sana mnapocheza na hizi timu kongwe kama timu ya Simba pamoja na Young Africans, na ugumu unaanzia pale kiwanjani. Pengine mmeandaa mbinu gani kuhakikisha kwamba ugumu ule ambao tumeuona katika michezo kadhaa mkicheza na hizi timu mkienda kuona tena katika mchezo wa kesho, ambao kuna mashabiki wengi wamebeba matumaini ya kwamba Ruvu Shooting kesho huenda ikawa ndio timu ya kwanza kuipoka pointi Young Africans?
Karibu mwalimu.
Asante sana. Sisi tumejiandaa kama kawaida yetu tunapokutana na hizi timu na timu zingine vile vile, lakini kesho tuna imani kabisa sisi ndio tutakuwa kwanza kuweza kupata ushindi mbele ya Yanga. Kisa nikisema mbinu ile tulienda kuitumia ni kama nilivyomwambia yule mzungumzaji wa mwanzo, tutakuwa na hapa faida wao, alafu sitakuwa hasara kwetu. Kwa hiyo kesho mkija mtaona tulichojiandaa kwa ajili ya Yanga.
Swali la mwisho kwa coach. Yes, karibu.
Mwalimu, mechi nne hujapata hata goli mbili katika kikosi chako. Unasema kesho mtaenda
Sana wanahabari. Na kwanza kusema hatujapata goli mbili, tumepata goli mbili na sisi tumefungwa mbili. Lakini kesho na imani tutapata matokeo mazuri. Kwa huyu anayedaka mishale, kesho hataiona ya kudaka mishale. Na imani kesho tutaanza kupata pointi na magoli mengi zaidi.
Asante mwalimu, na sasa labda mpishe nahodha Ambrose ili na yeye azungumze na wanahabari kwa upande wa wachezaji.
Asante sana.
Nahodha, karibu sana.
Asante sana.
Timu ipo katika nafasi ya 8 mpaka sasa hivi ina pointi 6. Zungumza kwanza na washabiki wa Ruvu Shooting juu ya mipango yenu wachezaji kuhusiana na nafasi yenu na matokeo ya mechi za nyuma, kwa kuanzia na mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans Sports Club.
Asante sana, nashukuru. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa Dar es Salaam salama, maana tumetoka mbali, mara mbili ni kilomita nyingi. Alafu pili, niende moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wetu ambao wa kesho tunaenda kucheza na Yanga Afrika. Alafu nitagusia na wachezaji jinsi tulivyojiandaa. Wachezaji tumejiandaa vizuri, na mchezaji mmoja mmoja ukimwangalia kisaikolojia yuko vizuri kuikabili Yanga Afrika. Matokeo yanatupa matumaini, hatuondoi katika matumaini. Kwa hiyo washabiki wetu wasikate tamaa na sisi, tunawaalika tu uwanjani waje kwa wingi, kwa sababu timu yao wameiona ikiwa inacheza uwanjani. Tumecheza mechi, tumepata matokeo, na kuna mechi tumecheza tumepoteza, lakini the way tulivyopoteza kila mtu ameona kwamba tumepoteza katika hali ya kimchezo, lakini tulistahili kupata. Kwa hiyo hicho kinatupa matumaini tunapokwenda kuivaa Yanga katika mchezo wetu wa kesho. Japokuwa ni timu kubwa nzuri, imesajili vizuri, lakini tunaamini kwa morali iliyopo kwa mchezaji mmoja mmoja na uhitaji wa timu, washabiki waje wa kutosha, kesho tuna uwezo wa kushinda mchezo tu kwa asilimia nyingi.
Asante nahodha, na sasa niwakaribisha wanahabari kwa ajili ya maswali. Karibuni, sogea hapa karibu basi ili uweze kusikika vyema. Karibu.
Ndugu Ambrose, timu za taasisi za ulinzi na usalama mara nyingi kuna aina ya mfumo ambao mmekuwa mkiutumia kwa maana ya nguvu, na wengine wamekuwa wakilalamika kwamba mnacheza sana mchezo ambao ni mgumu, hasa mnapokutana na hizi timu kubwa. Natamani kusikia neno kutoka kwako ambaye umetoka kwenye timu za taasisi. Ni kweli huwa mnacheza tough ama mnacheza hivyo ambavyo watu wanahisi, au hawa wapinzani wenu ambao ni hizi timu kubwa labda zinajilegeza kama wengine wanavyosema, labda wanabebwa bebwa? Ni kipi ambacho nyie huwa ni kweli mnakuwa mkifanya? Ni tafu mnajikaza kama ambavyo taasisi hizi zilivyo, au malalamiko haya ya watu wengine huwa yakoje?
Kubebwa bebwa, sijaelewa vizuri nini. Kwanza kabla sijafikisha swali,
Kwa maana ya wanapocheza watu hawataki wakabwe kwa nguvu mashabiki wao.
kulikuwa na neno lingine zuri zaidi eh?
Asante.
Yeah, okay. Ambrose, hebu jibu swali la mwanahabari.
Asante sana kwa swali zuri. Unajua ni perception tu za watu na mitazamo yao, lakini mpira cha kwanza kinachohitajika na nguvu zimo. Kwa hiyo matumizi ya nguvu yanahitajika, na automatically ukitumia nguvu unaonekana kama vile umetumia kitu ambacho sio, lakini mbinu, nguvu na ufundi ni vitu ambavyo vinahitajika kwenye uwanja na kwenye michezo. Kwa hiyo ni kawaida, system yetu ni ya jeshi. Kwa hiyo kama utaichukulia kama jeshi, utakachokuwa unakiona utachukulia kijeshi, lakini sisi tunakwenda pale kupambana kwa ajili ya kupata points. Kwa hiyo ufundi utaonekana, nguvu zitaonekana, ni kitu ambacho kinahitajika uwanjani. Bila nguvu huwezi kucheza mpira.
Swali la pili.